Jamani, Cambridge is so amazing. Waiteni watoto waone furaha ya Cambridge, watapata vitu vya tofauti na vitamu. Karibuni sana watu ambao mko nje ya Cambridge. Sasa jamani, watoto waleteni watoto, hiki ni kitovu cha kulea watoto.
You are watching Cambridgeshire TV.
Mtazamaji wa Cambridgeshire TV, tuko na wazazi ambao wamefika leo katika siku ya visiting day hapa Cambridgeshire Academy. Tuko na mzazi, tunaenda kuzungumza kwa ufupi namna ambavyo ameona siku yetu ya leo. Ni jinsi gani amevutiwa na hii siku na ni jinsi gani ameona tofauti pengine na siku ambazo zimepita. Ndugu mzazi, habari ya jioni.
Salama tu, habari za hapa?
Salama, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Tafadhali unaweza ukajitambulisha kwa ufupi, wewe ni nani na mtoto wako anasoma darasa la ngapi hapa shuleni Cambridgeshire Academy?
Kwa jina naitwa Jennifer Jonas Likoe, nina mtoto wangu yuko hapa darasa la 5 ambaye anaitwa Karin Silvanus Ntanguligwa.
Yaani ulivyofika hapa shuleni siku ya leo umejisikiaje?
Kiukweli kwanza nimefurahi, nimeona kwanza watoto wana afya njema, wana furaha, wana tabasamu ambayo ni sio ya kawaida. Kiasi kwamba yani mazingira tuliyokutana nayo, unajua ukiwa nyumbani unakuwa kidogo unakuwa una hofu. Lakini kwa tabasamu ambayo tumekutana nayo hapa, kwa kweli tunafurahi zaidi. Tunatamani waendelee kuwepo kesho na kesho kutwa na zaidi.
Asante sana. Ni kitu gani kimekuvutia zaidi ulipofika hapa shuleni siku ya leo?
Cha kwanza kilichonivutia ni kuona wazazi ni wengi na wana bashasha ya kutosha. Kitu kingine kilichonivutia ni kuona maendeleo ya mtoto, kwa kweli yamenifurahisha. Yaani hicho ni kikubwa kuzidi vyote. Watoto wamekula, wamefurahi, nimeingia hadi madarasani, nimeenda hadi mabwenini, nimeona watoto wanapolala. Kwa kweli nimefurahi. Nashukuru sana kwenye hilo.
Asante sana. Umeridhishwaje na maendeleo ya mtoto hasa katika namna ambavyo umemuona, pengine kuna mabadiliko yote ambayo umeyaona kwa mtoto hasa kitaaluma?
Mabadiliko yako ni makubwa sana kwa sababu nikiangalia performance yake ya mwaka jana na nikiangalia performance yake ya kuanzia Januari mpaka leo, kidogo kwa kweli yani nimefurahi sana. Yani ameimprove kiasi kikubwa sana kutoka mtoto wa 5 mpaka mtoto wa pili, kidogo kuna improve kubwa sana. Sio kidogo, improve kubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafurahi sana.
Asante sana. Vipi unaonaje ushirikiano uliopo kati ya walimu na wazazi hata kabla ya kuja hapa, unauonaje pengine ndugu mzazi?
Ushirikiano ni mzuri sana kwa sababu unapokuwa unakutana na mwalimu ni kama vile umekutana na mzazi mwenzio upande wa pili, kwa sababu anakupa kitu cha tofauti kuhusu mtoto. Yaani ni kama vile umekutana na mzazi wa pili. Kwanza anakuelezea kuhusu masuala ya mtoto, anakuelezea kuhusu masuala ya jinsi mtoto anavyoendelea tofauti na shule na nje ya shule. Kwa hiyo kwa kweli tunapata kitu kingine cha tofauti sana.
Asante sana. Na je, ungependa kushauri nini uongozi hasa wa Cambridgeshire Academy? Ni vitu gani uboreshe ambavyo pengine umeviona kama mzazi kwamba pengine haviko sawa au havijakufurahisha? Ungependa kuwashauri nini viongozi wa shule hii?
Mimi naona kila kitu kimenifurahisha kwa kweli. Sijaona ambacho hakijanifurahisha. Changamoto katika shule huwa hazikosi. Mfano labda unakuta labda mtoto labda hana sweta, mwingine anakuwa amevaa sweta hili. Kwa hiyo utofauti huo kidogo ni wa kawaida. Kwa sababu hata mimi pia nimesoma shule za boarding, maisha haya ninayajua ni ya kawaida sana. Changamoto haziwezi kukosa, ni za kawaida, lakini naamini kilichopo kinazungumzika na kinasolvika.
Asante sana. Na je, ulivyojaribu kuongea na mtoto wako ni kitu gani ambacho pengine amekuelezea kwamba nakipenda zaidi katika shule hii?
Kitu cha kwanza alichoniambia ni kwamba kwanza anaipenda shule. Pili, anawapenda walimu. Hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo mwanangu amejivunia kutoka hapa.
Sawa sawa. Na je, unaiambiaje jamii hasa shule hii ya Cambridgeshire Academy, jamii ambayo wanatusikiliza kwa siku ya leo, watu ambao wanatuona kupitia Cambridgeshire TV kutoka sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, unawaambiaje kuhusu elimu inayotolewa hapa Cambridgeshire Academy? Ndugu mzazi, karibu.
Mimi ninachowashauri na ninachowaambia watu ambao wako nje ya Cambridge, kwa sababu sisi ambao tuna watoto hapa tuko ndani ya Cambridge, tunaambia ambao wako nje ya Cambridge. Kwanza tunawaambia walete watoto. Jamani, Cambridge ni nzuri.
Cambridge ina ladha, watoto wanaburudika, watoto wanafurahi, watoto jamani wana amani, kwa sababu unapeleka mtoto shule zingine unakuta mtoto hana amani, lakini hapa mtoto ana amani kabisa na anafurahi. Yaani unaona kabisa ile vibe ya mtoto ipo kwamba anatamani kuendelea kuwepo. Kuna shule zingine ukienda kumtembelea mtoto, mtoto analia anataka hata kuondoka na mzazi. Lakini ukija hapa Cambridge watoto unawaacha kwanza wana furaha, wanatamani kuendelea kuwepo, wanakuambia mzazi wewe nenda tu. Kwa hiyo nawashauri hata watu waliopo nje ya Kigoma, nje ya mkoa wa Kigoma, jamani Cambridge is so amazing. Waiteni watoto waone furaha ya Cambridge, watapata vitu vya tofauti na vitamu. Karibuni sana watu ambao mko nje ya Cambridge. Hasa hasa jamani watoto, waleteni watoto. Hiki ni kitovu cha kulea watoto. Watoto wetu wanalelewa hapa jamani, ni pazuri.
Asante sana. Ndugu mtazamaji wa Cambridgeshire TV, nadhani umesikia machache kutoka kwa mzazi ambaye amefika siku ya leo kwa ajili ya visiting day ya mtoto wake. Nadhani umesikia vitu vingi zaidi ya ambacho tunaweza kusema hapa Cambridge ni sehemu salama. Wazazi tunawakaribisha wote mliopo Kigoma, nje ya Kigoma na maeneo tofauti tofauti, hata nje ya nchi tunawakaribisha sana. Muweze kutuletea watoto, ni kituo kizuri, ni sehemu nzuri, mtoto anapata elimu. Kama ulivyomsikia mzazi amesema watoto wamefurahi, wanafurahi na hawatamani kuondoka naye, manake wanafurahia mazingira hapa Cambridgeshire Academy. Karibu sana na Mungu akubariki. Asante sana mzazi.
Nashukuru sana.